Wamesema hata watataka kuitisha maandamano. Sijui, mimi nataka niseme hivi kuhusu ndugu zetu bishops na Wakenya Wakristo na Waislamu. Hakuna siku sisi kama viongozi tumayeenda kanisani na tukasema tuko na pesa ya kudonate ama tumajipeleka kwa harambee. Mimi ni Mkristo, nililelewa kanisani kuanzia hata Sunday school, na nimejua kuanzia nikiwa mdogo ya kwamba kanisa haina kiti yoyote, haina.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Oscar Sudi kuweza kuwarudishia wale bishop ambao walionekana kuweza kumuattack Rais Ruto. Kabla tuendelee, subscribe, like, ndashukuru zaidi. Basi Oscar Sudi ameonekana kuweza kuwanyoshea kidole wale bishop, Catholic Bishop na Pentecost ambao walionekana kuweza kumnyoshea kidole Rais Ruto na kuweza kusema serikali yake basi haina mipango, ni serikali ambayo imefuata njia ambayo haieleweki. Waliweza kuongea na kuweza kusema serikali ambayo imepandisha uchumi zaidi na ni serikali ambayo imeweza kuteka nyara na kuua watu wengi zaidi na ni serikali ambao pia maandamano yamezidi zaidi. Basi leo Oscar Sudi ameonekana kuweza kufungua kimya na kuweza kuwanyoshea kidole wale mabishop na kuweza kusema wamheshimu Rais Ruto. Yeye ndiye president ama ndiye rais wa nchi hii ya Kenya, na kama kuna jambo ambalo wanahisi wanataka kumwambia basi waweze kubook an appointment pale State House, na basi Rais Ruto ni mtu wa kanisa na ni mtu ambaye hatakosa kuwajibu masilahi yao. Basi ameweza kusema ni njaa iliweza kuwafanya wale watumishi ama wale mabishop waweze kujitokeza na kuweza kumkashifu, ambapo walitaka wapewe pesa, ile pesa wapewe direct bila kushinda wakipitishiwa kwa kanisa. Basi akiweza kusema ni bishop wale ni watu binafsi, walitaka ile pesa isipitishwe kwa kanisa, waweze kuitwa kwa mlango ya nyuma, basi na waweze kupatiwa. Oscar Sudi ameweza kuongea mambo mengi ya wale mabishop akiweza kuwanyoshea kidole na kuweza kusema ni mabishop ambao wanajipendelea zaidi, mabishop ambao hawaangalii yale President Ruto ameweza kufanya ama Rais Ruto ameweza kufanya, mabishop ambao wanaweza leta vita ya siasa, huku akiweza kusema ni mabishop wangefaa kutuonyesha njia, ila si kumtusi ama si kumnyoshea kidole rais. Rais ni mtu ambaye ameweza kubarikiwa na ni mtu ambaye aliweza kuchaguliwa na wananchi, basi wawachane na yeye kabisa na waweze kushughulika na mambo yao kama wakiwa mabishop, waweze kufunza na kuhubiri zaidi na zaidi, ila si kuita watu wa media na kuweza kuongea maneno ambayo yanaonekana hayaeleweki. Oscar Sudi ameweza kupata maneno wananchi wakiweza kuingia mitandaoni na kuweza kumtusi na kuweza kutoa maoni tofauti tofauti wakiweza kumwambia pia naye awache kuingililia vita ambayo yeye hajui inaenda hivi. Haya ndio maneno Oscar Sudi aliweza kuyasema pale mitandaoni ambapo alikuwa anatoa hotuba kidogo na kuweza kuwaambia wale mabishop, haswa yule aliyepewa pesa na kuweza kurudisha, ambaye alionekana ni kama alikuwa amekasirishwa naye zaidi na zaidi, mahali ikafika aweze kumwambia awache kufanya vile alifanya na kuweza kuchukua ile pesa. Rais Ruto basi alikuwa anampe pesa ambayo ingemsaidia, si pesa ambayo angeenda kutangazia umma na kuenda kusema alipewa pesa na Rais Ruto. Yule pesa alimpatia basi ilikuwa pesa amempe na roho moja, hakumpatia pesa ambayo alimpatia na roho mbili, na ni makosa zaidi. Basi alipoenda kutangaza kwa watu wa media ama kwenye televisheni ama kwenye hizi mitandao na kuweza kusema ameweza kupewa pesa na kuweza kurudisha, ni jambo la aibu sana. Basi ni jambo hangefaa kuzungumza na angefaa anyamaze amwambie. Haya ndio maneno ameweza kuyatoa Oscar Sudi.
Mimi nataka niseme hivi kuhusu ndugu zetu bishops na Wakenya Wakristo na Waislamu. Hakuna siku sisi kama viongozi tumayeenda kanisani na tukasema tuko na pesa ya kudonate ama tumejipeleka kwa harambee. Mimi ni Mkristo, nililelewa kanisani kuanzia hata Sunday school, na nimejua kuanzia nikiwa mdogo ya kwamba kanisa haina kiti yoyote, haina namna yoyote. Kanisani ni waumini, mimi, wewe na mwingine, tunachanga, tunatoa fungu la kumi tujenge kanisa. Lakini nashangaa sasa imefika kiwango tumeanza kugombana na kupigiana kelele mambo ya kanisani. Kwanza nataka niseme hivi. Sisi tunaamini kwa Mwenyezi Mungu na tunaamini tutaenda mbinguni siku moja, na tunaamini ya kwamba tuliambiwa tumeenda kutengenezewa makao. Lakini pia mimi na wewe jua ya kwamba Ukristo ni wewe mwenyewe. So mimi nikiwa mwanasiasa kama kiongozi, wewe ukiwa bishop, ukiwa pastor, ukiwa father, sisi wote ni binadamu. Na wewe uko na makosa kama bishop, hata kwa familia yako, hata kwa kanisa. Mimi niko na makosa kama kiongozi. Kila mtu hapa ako na mambo yenye lazima atakosea mahali. Na ndio mimi nataka niombe siku ya leo ya kwamba mwananchi ule mwenye ana abudu katika kanisa lolote lile ama msikiti lolote lile, ni wao ndio huwa wanachanga, na wao ndio wanatuita wanasema tusaidie jamani, tuchange kanisani ili tuombe ama tuabudu mahali safi, mahali ya heshima, mahali yenye Mungu pia atafurahi tukiwa tunaabudu mahali safi, mahali iko na heshima. So nataka niombe ndugu zangu bishops, naona mmekasirika na sisi mpaka mnasema mnataka kurudisha pesa yenye tumetoa kanisani. Nataka niwaombe msamaha kwa sababu labda sisi tunawakosea saa zingine, tunaenda direct kanisa pale chini, na kumbe labda ulikuwa unataka upitiwe ndio tufike pale, ama sielewi ni nini, kwa sababu wale pastors na fathers wale pale chini na waumini wa kanisa, labda unapata ni watu wanachanga mpaka wengine hata wanatoroka kanisani because wanaambiwa kila wiki changa. So nashangaa sana wewe mwenye uko hapa juu unapinga kazi inafanyika pale chini. So tunaomba msamaha kama tumewakosea, lakini fungu la kumi lazima tutoe, kanisa lazima twende na tutaendelea. Hiyo nataka niombe kabisa bishops, mtusamee kama tumewakosea kwenda pale chini bila nyinyi, ama kama kuna kitu kingine hapa mtuambie, kwa sababu nyinyi ndio mnafaa kutuelekeza, sio nyinyi kupasua nchi ama sio nyinyi.
Basi usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.
Niliona wengine wanasema hata wanataka kuitisha maandamano, sijui.